Semaji, mambo vipi?
Safi kabisa, habari za kwako bwana?
Salama kabisa. Habari za Ruangwa?
Ruangwa ni njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Hali ya kikosi ikoje?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya kikosi iko shwari mara baada ya jana kuwasili ama kurejea kutoka visiwani Zanzibar, moja kwa moja tukaanza safari ya kuja Ruangwa. Tumefika Ruangwa majira ya saa 7 usiku ambapo wachezaji wakaenda kupumzika, na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, kila kitu kinakwenda vizuri. Tunasubiri majira ya saa 12 twende tukafanye mazoezi katika uwanja wa Majaliwa, ikiwa ni mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho tarehe 30 dhidi ya Namungo FC.
Boli Tembee, Juma Mgunda na Suleiman Matola wanakutana tena kukiendesha kikosi cha Simba.
Ya Mwalimu Juma Mgunda tumemkabidhi timu rasmi mara baada ya kuondoka kwa Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake wawili, na sasa rasmi ndani ya kipindi hiki timu itakuwa chini ya Mwalimu Juma Mgunda akisaidiana ama akisaidiwa na Mwalimu Selemani Matola. Kwa nini Mwalimu Juma Mgunda? Ni kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao, ubora aliokuwa nao, lakini vile vile Mwalimu Juma Mgunda ni mwajiriwa wa Simba Sports Club. Kwa hiyo anahamisha tu vitengo. Alikuwa Simba Queens na sasa anakuja kwenye senior team kwa ajili ya kuisaidia Simba kumaliza msimu na hatimaye tuanze maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Imani yetu kwa Mwalimu Juma Mgunda ni kubwa kwa sababu ukiangalia mapito anayopitia Simba hivi sasa, tulihitaji kaliba ya mwalimu kama Mgunda ambaye ana uzoefu na ana uwezo mkubwa wa kutuliza mawimbi na kuwafanya wachezaji kurejea katika hali yao ya kawaida ili tuwe na matokeo mazuri katika mechi 9 ambazo zimesalia. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mwalimu Juma Mgunda ni mwajiriwa wa Simba Sports Club na anakuja kuendelea na kazi ambayo anaifahamu fika, lakini vile vile kaliba yake ndiyo ambayo imetushawishi zaidi kuamini ya kwamba tunapaswa kwenda na yeye Mwalimu Mgunda ili aweze kutuvusha katika nyakati hizi.
Jana imetoka taarifa rasmi kuhusu kocha Abdelhak Benchikha. Hali ikoje sasa?
Ya Abdelhak Benchikha rasmi tumetangaza kuachana naye jana na taarifa imeshawafikia wanasimba wote duniani, lakini taarifa ambayo imepokelewa kwa majonzi na simanzi kubwa kwa wanasimba, na sio tu kwa wanasimba, hata viongozi wa Simba vile vile wengi ama wote tumesikitika kuondoka kwa Mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa nini tunasikitika? Kwa sababu ya ukubwa, ubora aliyokuwa nao Mwalimu Abdelhak Benchikha. Sisi kama viongozi tulitamani kuona tunaendelea kufanya kazi na Mwalimu Benchikha kwa sababu tunafahamu ukubwa aliyokuwa nao, angeweza kuisaidia Simba kufikia mafanikio tuliyokuwa nayo. Na lengo la kumleta Mwalimu Abdelhak Benchikha lilikuwa ni kuja kusaidiana naye kuisaidia Simba ama kuifikisha Simba katika kilele cha mafanikio. Tuliamini kwa ukubwa aliokuwa nao, uzoefu aliokuwa nao hasa katika soka la Afrika na ubora aliokuwa nao, lilikuwa ni chaguo sahihi la kuifanya Simba kuwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Na kwa mantiki hiyo tungependa kuona tunakaa muda mrefu zaidi na Mwalimu Benchikha ili project yetu iweze kutimia kwa 100%. Lakini kwa bahati mbaya sana Mwalimu Benchikha mwenyewe akaomba kuondoka ndani ya Simba Sports Club, na uongozi tukafanya juhudi zote za kutaka kumbakisha. Na niseme tu kwamba Mwalimu Benchikha alihitaji kuondoka mapema zaidi ya muda ambao ameondoka. Baada ya mechi Al Ahly tu Mwalimu Benchikha akahitaji kuondoka, akatoa taarifa ya kuondoka. Juhudi za uongozi za kumshawishi na kumuomba abaki zikagonga mwamba. Ombi la mwisho ilikuwa walau tumalize naye msimu ili ndo apate kuondoka. Bado akasisitiza kwamba huu ndio muda wake mwafaka wa kuondoka. Na hoja kubwa ambayo aliitoa kwetu na sisi kama uongozi tukaona ni kweli, hatuna sababu ya kuendelea kuwa naye.
Ni kwamba kwa sasa anauguliwa na mkewe na ni maradhi kidogo makubwa, na sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu mkewe apate nafuu, na akasema kwa hali ilivyo anahitaji zaidi hivi sasa kuwa karibu na mkewe ili apate kumuuguza. Na hata ombi la kumuomba walau akae mpaka mwisho msimu, akasema ya kwamba kwa sasa akili yake haipo kabisa kwenye kazi, akili yake inawaza na kufikiria zaidi jambo lake hilo la kifamilia. Kwa hiyo hata kama ataendelea kubaki, kuna uwezekano mkubwa wa kuharibu kazi, na ili asiharibu kazi ni vema akaiacha Simba na akaenda kuhudumia ama kushughulika na jambo lake. Baada ya kufikia hapo, uongozi hatukuwa na option nyingine zaidi ya kumruhusu Mwalimu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo tumemruhusu mwalimu ambaye tunampenda, mwalimu ambaye tulitamani kuendelea kuwa naye ili tuweze kufikia mafanikio ambayo tunakusudia kuwa naye, lakini kwa mazingira hayo hakukuwa na namna yote zaidi ya kumruhusu. Na mwalimu kuondoka duniani kote ni jambo la kawaida, hasa mwalimu anapohitaji kuondoka. Huna namna ya kuweza kumzuia kama amesisitiza kwamba huu ni muda wangu wa kuondoka. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club tumefanya maamuzi ama tumekubali maamuzi ya mwalimu Benchikha kuondoka, tukiamini ya kwamba ni maamuzi magumu, ni maamuzi ambayo yanatuumiza kama viongozi na yanawaumiza vile vile mashabiki wa Simba, lakini ni maamuzi ambayo hayaepukiki kuyafanya kwa maslahi ya mwalimu husika. Kwa hiyo mwalimu Benchikha ameshaondoka, na kwa mantiki hiyo sasa Simba Sports Club inatulazimu kuanza mipango ya kutafuta mwalimu mwingine kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Na hapa nichukue nafasi hii kuzungumza na wanasimba ambao wengi wamepigwa na butwaa, wengi wamepata na mfadhaiko baada ya taarifa ya mwalimu Benchikha kuondoka. Kwanza lazima watambue ya kwamba hakuna kiongozi ambaye alihitaji mwalimu Benchikha kuondoka. Sababu za Benchikha kuondoka ni sababu zake yeye binafsi, na sisi kama uongozi hatukuwa na cha ziada zaidi ya kumruhusu. Kwa hiyo hofu imekuwa ni kubwa kwamba mwalimu kwa nini kaondoka na vitu kama hivyo. Mimi ni watoe hofu wana Simba ya kwamba kama tuliweza kumleta mwalimu wa kaliba ya Abdelhak Benchikha ambaye ni mwalimu kwanza wasifu wake mkubwa, lakini ni gharama kubwa vile vile kuwa naye, lakini yote hayo uongozi walikuwa wako tayari kuyatimiza ili mradi mwalimu apatikane, na mwalimu akapatikana. Kama tuliweza kumleta mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye ni mwalimu wa pili kwa ubora barani Afrika kwenye ngazi ya klabu, tafsiri yake ni kwamba Simba Sports Club tuna uwezo wa kumpata na kumleta mwalimu yeyote yule kuja kuifundisha timu yetu. Uwezo wa kifedha tunao, jicho la kuangalia walimu wazuri tunalo. Maana yake ni kwamba tunakwenda kuendelea pale pale ambapo tuliishia kwa mwalimu Benchikha. Kwa hiyo wanasimba wasiwe na hofu. Kwa sasa viongozi wameshaingia kazini kuangalia ni mwalimu aina gani atakayekuja kutufaa ndani ya Simba Sports Club. Kama mlituamini na tukawaletea Abdelhak Benchikha, basi hivyo hivyo mtuamini, tutawaletea mwalimu mwingine bora, mwalimu mwingine mzuri ambaye atakuja kuifundisha Simba na kuisaidia Simba kupata mafanikio makubwa.
Sawa, Benchikha ameondoka, lakini kumezuka maswali kwamba kwa nini ameondoka na wasaidizi wake wote.
Mwalimu Abdelhak Benchikha anafanya kazi sambamba na wasaidizi wake wawili ambaye ni Farid Zemit pamoja na Kamal Bojnane. Farid anakuwa ni msaidizi wake namba 1 na Kamal anakuwa ni fitness coach wake. Katika timu zote ambazo Abdelhak Benchikha amefundisha na hawa wasaidizi wake wawili, na kadri anavyoondoka kwenye hiyo timu basi anaondoka na hawa wasaidizi wake wawili. Kwa ufupi ni kwamba wanafanya kazi kama package moja, wanakwenda pamoja kwenye timu na kuondoka pamoja kwenye timu. Hakuna timu hata moja ambayo amewahi kwenda Benchikha peke yake, na hakuna timu hata moja ambayo aliwahi kuondoka Benchikha peke yake akawaacha wenzie, ama wenzie wakaondoka wakamuacha Benchikha peke yake. Hiyo ndiyo sheria yao, na unapowahitaji Sharti lao la kwanza ni watakuja wote, na sharti lao la pili ni wataondoka wote. Hakuna namna, hakuna sehemu yoyote ile ambayo wamewahi kupishana kuingia wala kutoka. Wanaingia pamoja, wanaondoka pamoja. Kwa hiyo pamoja na sababu aliyoitoa Benchikha ya kwamba nahitaji kwenda kumuuguza mke wangu, na sababu hiyo ikamtosha kumuondosha Simba, basi na hawa wengine hakuna namna yoyote ambayo wanaweza kubaki Simba Sports Club. Lakini niwakumbushe tu Watanzania kwamba hii ni kawaida kwenye mpira wa miguu, mwalimu kuondoka na watu wake. Na nitatoa mfano very current ambao unaendelea hivi sasa duniani. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp ametangaza kuondoka mwishoni mwa msimu huu, na sababu yake anasema tu amechoka. Na kuondoka kwake, anaondoka na wasaidizi wake wanne. Anaondoka na wasaidizi wake wawili ambao alikuwa nao Liverpool, pamoja na mwalimu mwingine ambaye alikuwa nao kwenye technical bench. Sasa unaweza kujiuliza, je, na hawa wengine wamechoka ama vipi? Unapokuja kuangalia kiufundi ni kwamba hao ni taratibu zao kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo walikuja pamoja na wanaondoka pamoja. Kwa hata kama Klopp hatuenda kufanya kazi, lakini hawa hawawezi tena kubaki Liverpool. Wanaondoka kwa sababu wenyewe wanachoamini kwamba atakayekuja mwingine atakuja na watu wake na mipango yake, ambao sisi inawezekana ikawa sio sehemu ya mipango yake. Kwa hiyo Jurgen Klopp anaondoka Liverpool msimu huu, lakini anaondoka na wasaidizi wake watatu. Ukichukua scenario hiyo inafanana kabisa na ya mwalimu Benchikha, anaondoka pamoja na wasaidizi wake. Lakini hapo hapo Chiko, yapo yamebuka maswali mengi kwamba Simba tumekuwa na utamaduni wa kubadilisha badilisha kocha kila baada ya muda mfupi. Kwanza niseme kitu kimoja. Ukija ukiangalia katika vilabu vya Afrika, ukiipata klabu ambayo imekaa na kocha miaka 3, naomba uje unitajie hiyo klabu, ama miaka 4. Mara nyingi makocha wa Kiafrika ama makocha wanaofundisha Afrika akidumu sana ni miaka 2, amepambana sana ni miaka 3. Ukitoa Afrika Kusini ambapo Rulani yuko muda mrefu na timu yake Mamelodi, lakini timu nyingine zote za Afrika kumekuwa na hiyo changamoto ya mwalimu anakaa muda mfupi na anaondoka. Mfano mmoja nitakupa Al Ahly ndani ya kipindi cha miaka 10, yani kutoka 2014 mpaka hii 2024 wamebadilisha makocha 12, na hapo sijahusisha macaretaker, ni wale makocha kuajiriwa, mwaka mmoja anaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa, ndio shida kubwa ya Afrika, na ni kwa sababu ya mpira wa Afrika ni tofauti kabisa na mpira mwingine ambao tunaofahamu kwa maana Ulaya, ambapo mwalimu anaweza akakaa sehemu moja miaka 10, 15, miaka 9 na vitu kama hivyo. Kwa Afrika tuna changamoto nyingi ambazo walimu wanakutana nazo ama vilabu wanakutana nazo kwa hao walimu, ndio maana inapelekea kuwa kuna mabadiliko ya kila siku. Lakini muhimu ni nini? Kubadilisha kocha inaweza kawa ni jambo moja, lakini muhimu ni kwamba project ya klabu inapaswa kuwa endelevu. Ndio maana katika miaka hiyo 10 ambayo nimekutajia, Al Ahly wamechukua ubingwa takriban mara 5 mara 4. Tafsiri yake ni kwamba project yao imekuwa endelevu. Akiondoka mwalimu huyu, anakuja mwalimu mwingine, anakuta project inaendelea, anaendelea kufanya kazi. Na hivyo ndivyo ambavyo Simba Sports Club tunapaswa kufanya. Tuwe na program endelevu, mwalimu akija hata akiondoka, ile program inaendelea kufanya kazi.
Sijaliona kombe lako la Muungano.
Lipo tuna kibarua kigumu kesho dhidi ya Namungo, kwa hiyo tumelipumzisha kwanza. Tukishamalizana na Namungo tutaendelea na sherehe zetu za kutwaa ubingwa wa kombe la Muungano.
Asante sana.
Fresh.